Kwa sasa elimu na ujuzi ndio mpango mzima. Nadhani hili jambo mmekuwa sasa hivi mkilisikia tokea tarehe 1 mwezi wa Februari baada ya kuzinduliwa kwa sera yetu ya elimu na mafunzo ambayo ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tukielekea sasa kwenye msisitizo ambao pia serikali imeutoa, kama mnavyokumbuka, kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025, kuna maelekezo ambayo yalitolewa kwa ajili sasa ya kuielekeza serikali. Na mojawapo kwenye eneo letu la ufundi stadi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na kuwajengea uwezo wa wakufunzi ambao wanaenda kutoa mafunzo katika vyuo vyetu vya ufundi stadi. Lakini sambamba na hilo kulikuwa ni swala la kuboresha mitaala, na mitaala hiyo iwezeshe kuanzisha program kulingana na mahitaji ya kitaifa, kikanda na kimataifa ambayo yanaendana na mapinduzi ya nne ya viwanda. Lakini pamoja na hayo ilikuwa ni kuongeza pia udahili kwenye vyuo vya ufundi stadi pamoja na kuongeza miundombinu itakayowezesha kuongeza udahili huo na utoaji wa mafunzo na kuwezesha Watanzania wengi kuweza kushiriki na kupata mafunzo ya ufundi stadi. Na pia tunasema kama tunakumbuka tarehe 22 mwezi wa Aprili mwaka 2021, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisisitiza katika sekta ya elimu kwamba mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 yafanyiwe maboresho kwenye mitaala na ifanyiwe maboresho pamoja na mitaala iliyopo ili ielekezwe kwenye kutoa elimu ujuzi kulingana na mazingira ya nchi na soko la ajira. Sambamba na hilo, mwezi Oktoba 2022 Mheshimiwa Rais alisema, naomba nimnukuu, "Tunazungumzia tatizo la kutokuwa na ajira. Tunasomesha watoto lakini hawana ajira. Kazi yetu ni kuhakikisha tunawajengea uwezo vijana kwa kuwapatia ujuzi ili waweze kujiajiri na kuajiriwa." Mwisho wa kunukuu. Kutokana na msisitizo huo, daima Mheshimiwa Rais amekuwa akihimiza elimu ujuzi kwa wananchi wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba wana uwezo wa kupata ujuzi na mwisho wa siku kuweza kushiriki vema kwenye shughuli mbalimbali za kimkakati. Lakini sambamba na hizo, kuna sera mbalimbali za nchi ambazo zimeelekeza swala hili la ujuzi nchini. Na ukitizama katika mipango mikakati ya taifa, sera yenyewe ya elimu iliyoboreshwa, lakini pia katika utekelezaji wa masuala mbalimbali mtambuka, tunaona ujuzi umewekewa msisitizo na unatakiwa utolewe kwa kila Mtanzania. Sasa kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na sera, mipango na mikakati na vipaumbele vya chama tawala, VETA imetekeleza na inaendelea kutekeleza majukumu yake, ambapo mafanikio yamepatikana kwa kipindi cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 6. Hivyo leo nitauhabarisha umma wa Watanzania kupitia jukwaa hili kuhusu mafanikio na mwelekeo wa miaka ijayo. Na nitaomba moja kwa moja niweze kwenda kwenye eneo hili la mafanikio, ambapo tunatizama mafanikio katika kuwezesha wananchi kuweza kupata ujuzi. Eneo la kwanza, ndugu waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, eneo la kwanza ni ujenzi na upanuzi wa vyuo vya ufundi stadi. Kuanzia kipindi cha mwaka 2021 hadi mwaka 2024, serikali imeweza kukamilisha ujenzi wa vyuo 33 katika wilaya 29 pamoja na mikoa 4. Na ujenzi ule uliweza kugharimu takriban bilioni 94.5. Sambamba na hilo, serikali imeweza kuhakikisha kwamba inaendelea na kutekeleza ujenzi wa vyuo ili mwisho wa siku kuweza kuhakikisha vyuo vinakuwepo katika maeneo mbalimbali na vina uwezo wa kutoa mafunzo. Na katika hilo serikali imeweza sasa kuanza ujenzi na ujenzi unaendelea wa vyuo 64 katika wilaya na kimoja cha mkoa wa Songwe, ambapo ujenzi huo sasa hivi unaendelea na serikali imetoa bilioni 103 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo, na mradi huo unatarajiwa kwenda kukamilika mwishoni mwa mwaka huu 2025. Na pindi itakapokuwa imekamilika, VETA sasa hivi tunavyo vyuo 80 vinavyotoa mafunzo. Kwa tunapokwenda kukamilisha ujenzi huu wa vyuo 65, tutakuwa na vyuo 145 nchini ambavyo vitakuwa katika wilaya zote nchini. Tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa vyuo vya VETA. Lakini sambamba na hilo, serikali imeenda kufanya maboresho ya miundombinu ya kutolea mafunzo ya ufundi stadi nchini Na imetoa fedha takriban bilioni 14.2 kwa ajili ya maboresho katika vyuo vyetu vilivyopo katika mikoa mbalimbali, ambapo tunavyo vyuo takriban 10 katika wilaya 10 na chuo kimoja cha ualimu wa ufundi stadi Morogoro. Na katika chuo hiki cha ualimu wa ufundi stadi Morogoro ni chuo chetu cha VETA pekee ambacho kinawaandaa walimu ambao wanaenda kutumika kwa ajili ya kutoa mafunzo ya ufundi stadi. Na katika kufanya hivyo, sasa hivi serikali imehakikisha kwamba chuo kile kinapanuliwa ili kiweze kuongeza udahili kutoka udahili wa 274 mpaka kufika udahili wa wanafunzi walimu tarajali 600. Na katika kufanya hili tunalitekeleza ili kuhakikisha kwamba kuongeza fursa za utoaji wa mafunzo ya ualimu kwa ajili ya kwenda kufundisha kwenye shule za sekondari za amali na vyuo vya ufundi stadi vilivyopo hapa nchini. Lakini sambamba na hilo, serikali imewezesha kuhakikisha kwamba tumekuwa na vifaa vyenye ubora na vyenye uwezo wa kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Katika kutekeleza hayo, serikali imetoa bilioni 22 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa, na vifaa tumeweza kubadilisha katika vituo vyetu mbalimbali ili kukidhi mahitaji ya soko la ajira, na mwanafunzi pale pindi anapokuwa amefundishwa akienda kwenye soko la ajira aweze kwenda kukopu na kuweza kutekeleza majukumu yake bila kuwa na changamoto. Na hivyo nipende kusema kwamba katika kipindi hiki cha kuanzia mwaka 2021 mpaka 2024 serikali imeweza kutupatia tu kwenye miundombinu na vifaa bilioni 233.7 kwa ajili ya kufanya maboresho na ujenzi wa vitu mbalimbali. Lakini katika hili eneo nipende tu kusema kwamba serikali pia kuacha tu kutumia fedha hizo kwa ajili ya kuendeleza miundombinu, pia inatoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za mamlaka. Nipende tu kusema mwanafunzi anayekuja kusoma VETA ada yake anayolipa kwa mwaka ni shilingi 60,000 kwa mwaka, yule anayesoma kutwa, na yule anayesoma boarding analipa 120,000 kwa mwaka, ambapo 60,000 ni gharama yake ya malazi na kula chuoni na 60,000 ni tuition fee. Kwa hiyo ukija kupiga hesabu gharama ya kumwezesha kumweka kijana pale siku 188 katika chuo na alipe shilingi 60,000 tu, nadhani waandishi wa habari wenyewe nyie mnaona shilingi 60,000 mtu kuweza kula kwa siku 188 ni ndogo sana. Sasa katika kufanya hivyo, serikali na yenyewe inatoa fedha zaidi ya shilingi 860,000 kwa mwanafunzi mmoja. Na katika kufanya hivyo, sisi VETA wanafunzi wanaopita kwa mwaka ni takriban 87,000. Na wale ambao wanaokaa bweni na wanaosoma mafunzo muda mrefu ni zaidi ya 27,000. Kwa ukipiga tu hesabu ndogo, takribani bilioni 23 serikali inaitoa kila mwaka kwa ajili ya kuwezesha wanafunzi kuweza kupata mafunzo, waweze kusoma na waweze kupata ujuzi ambao utawawezesha sasa kwenda kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini nipende tu kusema kwamba tumefanya pia eneo lingine la uishaji wa mitaala kama ilivyokuwa imeelekezwa. Tumefanya uishaji wa mitaala takriban 62. Katika mitaala hiyo 62 tumefanya maboresho kwenye mitaala 42 na kutengeneza mitaala mingine mipya mitaala 20. Na mitaala hiyo mipya tumejikita kwenye sekta ya tehama, michezo, umeme, magari, mitambo, kilimo, ukarimu, usafirishaji, biashara, mavazi, madini na urembo. Sasa katika haya maeneo ni maeneo ambayo tumeyaona na hitaji kubwa lipo katika soko la ajira. Sasa kutokana na kwamba sisi VETA tunahakikisha kwamba tunatengeneza mtaala kutokana na mahitaji ya soko la ajira, eneo hili tuliweza kutizama mahitaji ya soko la ajira na kuona kwamba soko la ajira linatuhitaji watu wenye ujuzi gani, wenye sifa zipi, ili sasa tuweze kuandaa. Na hili tumeweza kulitekeleza kwa kipindi hicho, lakini yote haya tumeyatekeleza pia kwa kuzingatia mwongozo na sera ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 katika kufanya maboresho hayo ili tuweze kuendana sasa na yale mabadiliko ambayo yanamhitaji Mtanzania kuweza kuwa na maarifa, ujuzi na fikra chanya ambazo zitamwezesha kushiriki vyema katika shughuli za kiuchumi na kijamii. Lakini sambamba na hilo tumeweza sasa na sisi kushiriki kwa sababu kumekuwa na mabadiliko. Serikali imeweza kuhakikisha kwamba sasa hivi kuna elimu ya amali. Kama tunavyokumbuka, tumesikia kwamba sasa hivi kuna sekondari za amali, yani sekondari za ufundi ambazo zinaenda kutoa mafunzo kama yale tunayotoa sisi VETA. Sasa katika kufanya hilo tumeweza sasa na sisi VETA kushiriki na kuandaa mitaala na muhtasari 43 ili kuweza kwenda kutoa mafunzo katika sekondari za ufundi au zile zinazoenda kutoa mafunzo ya amali. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia na lenyewe tumelifanya ili kwenda kuhakikisha kwamba yule mtu anayepata ujuzi ana uwezo wa kuweza kwenda kufanya kazi na kwenye soko la ajira akakubalika kutokana na ujuzi ule ambao amekuwa ameupata. Lakini eneo lingine, serikali katika eneo lingine la mafanikio tunatambua inayo miradi ya kimkakati. Tunajua kuna mradi ambao ulikuwepo wa ujenzi wa reli ambao tunaita Standard Gauge Railway. Tumekuwa na ujenzi wa bwawa la kufua umeme la mali ya Mwalimu Julius Nyerere. Haya yote ni miradi ya kimkakati ya serikali, pamoja na lile eneo ambalo tunalisema la ujenzi wa bomba la mafuta, ambapo katika miradi hii wale watu wanaenda kutekeleza miradi hiyo wanahitajika wawe na ujuzi. Sasa katika kupitia miradi hii, eneo la kwanza ambalo serikali imeweza kupata mafanikio kutokana na miradi hii, tunasema kwanza katika mradi ule wa utengenezaji wa bomba la mafuta, VETA tumeweza kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu wa EACOP katika kuwaandaa vijana 141. Vijana hawa wanaenda kwenda kuandaliwa kwa ajili ya kufanya kazi pindi bomba litakavyokuwa limekamilika. Kwa hiyo kuna vijana 141 ambapo ndani yake 31 wanatoka Uganda na 110 wanatoka ni Watanzania ambao sasa hivi wanapata mafunzo na wanaendelea kuweza kupata mafunzo. Lakini pamoja na hayo tumetoa wakufunzi wetu wa VETA. Kama tunavyokumbuka, eneo mojawapo la serikali ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wakufunzi wanapata ujuzi. Kwa tunao wakufunzi takribani 50 ambao wameenda nchi mbalimbali kwa ajili ya kuongezewa uwezo wa kuweza kutoa mafunzo na mwisho wa siku watoe mafunzo yenye viwango na ubora ule unaohitajika. Lakini eneo lingine tunalosema la tatu ni kwenye uwezeshaji wa sekta isiyo rasmi. Hii sekta isiyo rasmi kama mnavyokumbuka, tunayo maeneo, tunao kina babalishe, mamalishe na watu wengine wanaofanya shughuli zao mbalimbali. Sasa watu hawa sisi VETA tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunatengeneza program mahususi za kuwawezesha waweze kupata ujuzi na kuwawezesha kufanya shughuli zao katika ubora, ili mwisho wa siku kuweza kuwaingizia wao kipato na mwisho wa siku na wenyewe pia kuweza kuchangia katika pato la taifa. Na katika hili eneo kwa kipindi hiki tulichokitaja ni wajasiriamali 4401 tumeweza kuwapatia ujuzi na kukuza ujasiriamali wao, na katika hao wanawake walikuwa ni 2771 na wanaume ni 1660. Nia ni kuhakikisha kwamba tunaongeza kipato chao mmoja mmoja na kaya zao na jamii, lakini pia na wao pia kuweza kuchangia sasa pato la taifa. Na eneo lingine katika hilo hilo la program za kukuza ujuzi ni tunafanya kazi na wadau mbalimbali. Kuna viwanda, kuna watu ambao wamesoma katika vyuo vyetu vya VETA na wamehitimu na mwisho wa siku wameajiriwa katika viwanda. Lakini pia tunasema wale watu wanapofanya kazi kila mara lazima waweze kujengewa uwezo ili waweze kuendana na mabadiliko yanayoendana na teknolojia. Na katika hili eneo tumeweza kuhakikisha kwamba tumeweza kuwafikia wafanyakazi 1113 ambapo wanawake ni 381 na wanaume ni 732. Tumeweza kuwafanyia kitu tunachoita kuwajengea uwezo, kuwafanyia upskills, yani waweze kuendana na mahitaji ya soko, lakini pamoja na kuhakikisha kwamba wanaendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Eneo la tano ambalo pia katika utekelezaji wa majukumu yetu na ni eneo ambalo pia serikali ilikuwa imeelekeza na kuhakikisha kwamba tunalifanyia kazi, tunasema urasimishaji wa ujuzi unaopatikana nje ya mfumo rasmi wa mafunzo. Nadhani sote tunatambua tunao mafundi ambao wapo kule mitaani wanafanya shughuli mbalimbali, lakini hawajapita katika vyuo vya VETA wala hajawahi kusoma katika chuo cha VETA. Mtu huyu unaweza kukuta wewe unamwamini na unampa gari lako, unampa kifaa chako, unamkabidhi nyumba yako akufanyie wiring na kufanyia shughuli mbalimbali. Lakini ukimuuliza umesoma wapi, atakwambia mimi sijasoma popote, nilikutana na fundi fulani amenielekeza na mimi nimeweza kuwa fundi. Sasa kutokana na hilo, serikali ilitoa maelekezo kuhakikisha kwamba urasimishaji wa watu hawa unafanyika ili mwisho wa siku na wenyewe waweze kutambuliwa na wenyewe waweze kuwa rasmi na kuweza kutekeleza majukumu mbalimbali. Na katika kufanya hivyo, VETA katika programu hii tumeweza kuwagusa vijana na wanagenzi 5175. Watu hawa 5175, 1164 wanatoka tumewafanyia waliokuwa katika miradi ya kimkakati wa bwawa la Mwalimu Nyerere pamoja na mradi wa SGR. Lakini Kuna jambo ambalo pia tumeweza kulitekeleza kupitia maelekezo ya serikali na hivi karibuni mmekuwa mkisikia. Kuna wenzetu ambao wanakuwa wapo katika vyuo vya kurekebisha tabia. Nadhani tunavijua hivi vyuo vya kurekebisha tabia. Kwa jina lingine tuseme magereza. Sasa kule kwenye magereza tumeweza sasa hivi kuingia na wenzetu wa magereza katika mpango wa kuweza kutambua ujuzi watu wanaopata pindi wanapokuwa katika yale maeneo. Kwa hiyo katika kufanya hivyo tumeweza sasa hivi kutambua watu 214 ambao wapo kwenye magereza mbalimbali ya Ukonga, Arusha na Morogoro, na hawa tumeweza kuwatambua ujuzi wao, tumeweza kuwapatia vyeti vya utambuzi wa ujuzi, na sasa hivi wana uwezo wa kufanya kazi mbalimbali na kwa mtu kuridhika na kuweza kutambua huyu mtu kweli ujuzi huu anao na unatambulika. Na programu hii ni endelevu. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaifanya katika maeneo mengine na katika magereza mengine, ili pindi yule mtu anapokuwa ametoka katika vyuo hivi, basi anakuwa na uwezo akirudi mtaani kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi na kuweza yeye mwenyewe kujiingizia kipato na kuingiza pato kwa taifa. Lakini kutokana na shughuli hii tumekuja sasa hivi VETA kupitia bodi yetu imeweza kusimamia na kuja kuna mpango tunasema programu ya Mama Samia ya urasimishaji ujuzi. Programu hii lengo lake ni kwenda kufanya urasimishaji kwa wananchi 80,000 mpaka ifikapo Juni 2026. Na hadi sasa katika programu hii tumeshafanyia watu katika mwezi mmoja tumeweza kufanyia watu 1,600 na tunaendelea mpaka kufikia watu 8,000, 80,000 na ikiwezekana twende zaidi ya hilo lengo ili kuweza kufikia lengo la serikali iliyokuwa limewekwa la watu 100,000 katika hadi kufikia Juni 2026. Kwa hiyo katika hili eneo tunasema pia urasimishaji huu lengo ni kuhakikisha kwamba watu wanatambulika, wanapata kazi mbalimbali kama ni tenda za ujenzi katika halmashauri na maeneo mengine wanaweza kutambulika na kupata. Wao wakishapata hizo kazi, wanapopata fedha, maana yake wamejiingizia kipato wao na jamii zao, lakini mwisho wa siku watakuwa wanatambulika na kuweza kulipa kodi mbalimbali na kuliwezesha taifa kupata kipato. Kwa hili ni eneo ambalo tunasema tumelitekeleza. Lakini tumeweza pia kufanya miradi mbalimbali na wadau mbalimbali. Nia ni nini? Nia ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata mafunzo na mwisho wa siku mafunzo yale wanawezeshwa pia kupata mitaji au tunasema mitaji mbegu ambayo itawawezesha sasa wao kwenda kufanya shughuli zao. Na katika eneo hilo tunao takriban vijana 4,600 ambao wameweza kupata ujuzi katika programu fupi fupi tulizokuwa tunafanya na wadau mbalimbali, ambao katika programu hizo takriban vijana 591 wameweza kupatiwa mitaji mbegu, wamepatiwa vifaa vyenye thamani zaidi ya bilioni 1.6 ili waweze sasa kwenda kuanzisha shughuli zao katika maeneo yao na kuweza kujiajiri na kuajiri wengine, ili mwisho wa siku waweze kupata kipato kitachowezesha kwa kuomboa katika shughuli zao za kila siku. Lakini sambamba na hilo, tumefanya shughuli na ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuweza kuwapatia vijana 11,739 ujuzi katika maeneo mbalimbali ya ufundi bomba, umeme, utengenezaji wa samani na ubunifu na ushonaji. Na vijana hawa wanapewa ule ujuzi kwa muda wa miezi 6, na mwisho wa siku wanaenda sasa wao kufungua maeneo yao kwa ajili sasa ya kuweza kufanya biashara mbalimbali na utekelezaji wa shughuli mbalimbali. Lakini kwenye eneo hili la mafanikio, nipende kusema kwamba tumeweza kuweza kuhakikisha kwamba tunahusisha masuala ya ubunifu na teknolojia. Sasa hivi tumeona kwamba kuna swala zima la bunifu ambapo watu wanakuwa na bunifu mbalimbali. Lakini yule mtu anayekuwa na bunifu, nini tunachomsaidia ili bunifu yake iweze kuingia kwenye soko? Sasa katika kutekeleza hayo na serikali katika kuhakikisha hilo linatokea, kwa upande wetu sisi VETA tumeweza kuhakikisha kwamba wabunifu 82 ambao wametoka ndani ya VETA, lakini pia na wabunifu 573 kutoka sekta isiyokuwa rasmi waliweza kupitiwa, kufanyiwa tathmini, kukubalika zile bunifu zao, na hadi sasa hivi tunazo bunifu 15 ambazo zimeshabiasharishwa, yani zimeingizwa sokoni na yule mbunifu sasa hivi anaanza kufanya mauzo na kuweza kujipatia kipato kutokana na bunifu hizo. Lakini kwenye eneo la teknolojia, sasa hivi teknolojia imeendelea.
Na sisi kwetu VETA kama tulivyosema, ukija kwenye eneo la utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi ni eneo pana na ni eneo kubwa linalohitaji uwekezaji mkubwa. Sasa lazima uweze kutizama mabadiliko ya teknolojia yatasaidiaje kwenda kupunguza gharama katika haya maeneo. Na katika kufanya hivyo tunalo eneo moja, maeneo matatu. Eneo la kwanza tumeweza kuwa na mfumo tunauita wa visomo. Mfumo huu unamwezesha Mtanzania kuweza kuingia kwenye simu yake na kuweza kusoma upande wa theory, kama anasoma fani ya umeme, bomba na fani nyingine mbalimbali, kuweza kusoma ile fani, na mwisho wa siku atafika kwenye moduli ya kuweza kutakiwa kwenda kwenye kiwanda au kuja chuoni kwa ajili ya kuweza sasa kupata zile practical skills, yani ile hands-on skills. Sasa eneo hilo limetusaidia pia kupunguza ile interaction kwa wale pia ambao wamebanwa na muda na kuwawezesha sasa kupata mafunzo kwa urahisi na mwisho wa siku kuweza kupata na kuhitimu mafunzo hayo ya ufundi stadi. Lakini tumeanzisha pia mfumo wa open and distance learning ambao tunaita ni mafunzo kwa masafa katika vituo mbalimbali nchini. Nia ni kuhakikisha wananchi mbalimbali wanapata fursa za kupata mafunzo ya ufundi stadi nchini ili waweze kushiriki vema katika shughuli za kiuchumi. Lakini sambamba na hilo, sasa hivi tunajua tunaongelea masuala mazima ya akili unde au tunaita artificial intelligence. Tumeona matumizi haya katika maeneo mbalimbali na sisi pia kama VETA tumeanza kutumia hizi artificial intelligence katika utoaji wa mafunzo. Kuna kitu tunaviita simulators, yani kile kitu ambacho kipo kwenye uhalisia lakini kinafanywa katika mifumo hii ya teknolojia ya TEHAMA na unamfundisha mwanafunzi. Eneo moja ambalo sasa hivi tumeanza nalo ni mwanafunzi kufundishwa masuala ya welding kupitia hiyo eneo la artificial intelligence. Mwanafunzi anafundishwa katika ile eneo na baada ya hapo ndipo anapoenda sasa kwenye uhalisia wa kukata nondo. Na eneo hili limetusaidia na sisi kuanza kupunguza gharama za kuwa na gharama kubwa za kukata nondo na kufanya vitu mbalimbali, na mwisho wa siku kutusaidia sasa kumfundisha mwanafunzi kwenye teknolojia ya kisasa, na teknolojia hizi zinamsaidia mwisho wa siku kutambulika pia kimataifa, ili anapokuwa amehitimu anakuwa na uwezo wa kutambulika pia kimataifa. Nipende kusema mwisho katika eneo hili la mafanikio ni kwamba wanafunzi wetu wanapokuwa wamehitimu lazima tuweze kujua wameenda wapi, wanakubalikaje na soko. Na tafiti iliyofanyika mwaka 2023 imeonyesha takriban asilimia 67.7 ya wahitimu wanaotoka katika vyuo vya ufundi stadi nchini wanakuwa wanapata ajira moja kwa moja. Lakini pia na asilimia ile iliyobaki ambayo ni takriban asilimia 33.3 wale wanakuwa wameweza wengine kujiendeleza au ameingia kwenye kufanya kazi mbalimbali ambazo amekuwa amehitaji kwenda kujiendeleza nazo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba eneo hili linatoa fursa kubwa na limewezesha kutoa fursa kubwa kwa wananchi kuweza kupata ujuzi na mwisho wa siku kuweza kushiriki, kuweza kuajiriwa au kujiajiri au kuajiri wenzao katika shughuli mbalimbali. Na nipende kusema kwamba katika uelekeo wa baadaye sasa, nini tuna matarajio ya serikali, lakini pia nini matarajio kwa upande wa VETA. Na VETA katika kutekeleza shughuli hizi na matarajio yake na uelekeo wake, tunayo bodi yetu ambayo inasimamia utekelezaji wa hizi shughuli. Matarajio yetu ya kwanza ni kutoa tunuku za kimataifa. Sasa hivi tunaongelea masuala mazima ya kwamba mtu anayepata ujuzi aweze kutambulika kitaifa, kikanda na kimataifa. Ili uweze kumhakikishia yule mtu kutambulika kikanda na kimataifa, ni lazima uwezeshe kumpa ujuzi unaoendana na viwango vile vya kimataifa, ili asifanye tu kazi hapa nchini, aweze kwenda kwenye fursa nje ya nchi na kuweza kupata ajira katika maeneo mengine. Na katika kufanya hivi tumetizama, ukitizama sasa hivi tuna uwekezaji mkubwa sana ambao unaendelea hapa nchini. Hivi karibuni zilitolewa taarifa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania, yani TIC. Ukitizama kwamba kuna miradi 1188 ambayo imeweza kusajiliwa hapa nchini. Katika miradi hiyo ajira zilizoweza kutokea ni 345,000. Sasa hizi ajira lazima uhakikishe kwamba watu pia wana ujuzi na uwezo wa kitaifa. Mwekezaji anapotoka kule nje anatarajia akija hapa ndani amkute mtu ambaye ana sifa kama za huko za kimataifa. Sasa ili eneo limetufanya kwamba tuone ni vema na sisi tuweze kuhakikisha tunatoa mafunzo yatakayomwezesha Mtanzania kutambulika kimataifa na kuweza kupata ajira nje ya nchi. Na katika kufanya hivyo tumeanza kuanza kutekeleza kuwa na vyuo vya umahiri 14 ambavyo vitakuja kutoa mafunzo ambayo yatawezesha mtu kutambulika kimataifa. Na katika vyuo hivyo 14 sasa hivi tumeshaanza na vyuo viwili, chuo cha Dodoma Na chuo cha Moshi katika eneo la welding and metal fabrication, yani uungaji wa vyuma. Na kwa nini ili eneo la uungaji wa vyuma? Tunajua kuna miradi ya kimkakati inakuja. Tunaongelea swala la gesi asilia Lindi, Mtwara. Sasa kule kwenye ile miradi itahitaji watu wenye ubobevu, wenye ujuzi unaoendana na viwango vya kimataifa. Na ndio maana tumeanza kuona ili eneo. Lakini na miradi mingine ya ujenzi wa bomba la mafuta ambayo mengine yanaanza kutekelezwa. Sasa katika kufanya hivi tunaamini tutahakikisha kwamba tunawasaidia Watanzania na kuhakikisha Watanzania wanapata ujuzi huu. Na serikali sasa hivi imetoa bilioni 1.7 kwa ajili ya ununuzi na usimikaji wa vifaa, na eneo hilo tunalifanyia kazi na vifaa sasa hivi vipo katika taratibu za mwisho kwa ajili ya kuweza kupatikana. Lakini tumeweza kuhakikisha kwamba tuna uelekeo wetu kwenye eneo lingine ni kuimarisha ushirikiano na viwanda katika utoaji wa mafunzo. Kama nilivyosema awali, utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi ni uwekezaji mkubwa. Lazima uweze kumshirikisha mwenye kiwanda, umshirikishe mwajiri ili aweze kuwa na wewe, ili mwisho wa siku ile zao unalolitoa liweze kukubalika kule ambapo linapokwenda kufanya kazi. Na katika kufanya hivyo tumeweza kushirikiana na viwanda takriban 100, zaidi ya 100 katika kuhakikisha kwamba tunafanya ushirikiano nao kuimarisha utoaji wa ujuzi kwa wanafunzi na kupata uzoefu katika mazingira halisi ya viwanda. Aidha, ushirikiano wa viwanda utatoa mrejesho wa aina ya mahiri na ujuzi unaohitajika katika soko la ajira katika vipindi tofauti, ili na sisi tuweze kurejea mitaala yetu pindi inapokuwa inahitajika. Eneo la tatu tumefanya kwamba kushirikisha mafundi mahiri. Kama tulivyosema awali, tumeona kwamba kuna mafundi ambao mbalimbali waliokuwepo katika maeneo mbalimbali hawajasoma na kuweza kuwa na kutambuliwa. Sasa sisi tunataka tuwatumie wale mafundi mahiri katika kuwasaidia wanafunzi wetu kujifunza na wanafunzi waweze kwenda kuexperience maisha ya eneo la kazi. Kama tunaye fundi ambaye anatengeneza magari vizuri lakini hajawahi kusoma kwenye vyuo vya VETA na tunamkabidhi magari yetu makubwa ya kisasa. Kwa nini mwanafunzi wetu asishindwe kwenda pale akafundishwa na yule mtu, na yule fundi mahiri akaja kwenye vyuo vyetu na kutoa mafunzo, kutoa mada na kuwawezesha sasa tuweze kutengeneza linki nzuri ya watu kuwa na ujuzi ule unaohitajika katika soko la ajira na kuweza kufanya vizuri. Lakini tuna eneo ambalo tumeliona tunahitajika kufanya pia maboresho kwenye eneo la utunuku. Tumeona watu wengi wanakuja VETA wakihitaji kusoma mafunzo. Mafunzo yetu sisi tunasema ni ya mwaka mmoja mpaka miaka mitatu. Sasa mtu mwingine anaweza kukuta kafika pale chuoni mwaka mmoja, alivyoenda field amepata ajira. Kwa hiyo mwishoni amekatisha masomo. Sasa katika kuona namna ya kutatua swala hili, mtu asionekane kwamba amekatiza masomo, tumeona ni vema tuje na mfumo ambao unaitwa credit accumulation. Yaani anakuwa anatunza zile credit zake au yale maksi zake pindi anapokuwa muda wote anataka kuja kuendelea na masomo yake, anakuja kuendelea nayo. Hili litatusaidia kwamba mtu yoyote ambaye anahitaji kupata mafunzo muda wowote anakuja anapata mafunzo, na mwisho wa siku kama anaendea kwenye eneo lake la kazi, anaenda kwenye eneo la kazi na kurejea muda wote kwa ajili ya kupata mafunzo. Lakini mwisho nipende kusema kwamba tunayo maeneo ambayo tumehakikisha kwamba tuna sisi VETA tunataka tupunguze pia utegemezi kwa serikali, na hiyo ndio nia ambayo serikali inahitaji taasisi zake kuweza kuona zinafanyaje kazi na kuweza kupunguza utegemezi kwa serikali. Maanake tunataka sisi VETA tuwe na sisi tunafanya shughuli zetu. Tumefungua kampuni ambayo kampuni ile inaenda kufanya utekelezaji wa shughuli mbalimbali za service mbalimbali, tutoe huduma mbalimbali kwa wananchi na waweze pia wanafunzi wetu kushiriki na kutoa fursa kwa wananchi kupata ajira katika maeneo hayo. Na hii kampuni tumeshaanza na tunatekeleza shughuli mbalimbali kama nilivyosema, ili tuweze kwenda vizuri. Lakini tunasema kwamba katika kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo yaliyo bora, bodi pamoja na management wanafanya mapitio ya kanuni katika vyuo vyetu mbalimbali, lakini pia na katika shughuli zetu, na zoezi hili ni endelevu na shirikishi. Hivyo wadau wanaalikwa kutoa maoni yao kuhusu maeneo ya kufanyiwa maboresho ili kuwezesha VETA kuwa ni kimbilio. Kwa hili eneo pia tunalifanyia maboresho ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaona kwamba kimbilio lao ni VETA, wapate ujuzi na waweze kwenda kufanya shughuli mbalimbali katika maeneo yao ambayo yanaweza kwenda kuwasaidia. Lakini nipende kusema kuwa VETA kama nilivyosema awali, tulianza mwaka 1994. Sasa hivi tunatimiza miaka 30 kama VETA, lakini before tulikuwa tunaitwa National Vocational Training Department tokea mwaka 74.
Na sasa hivi tunaongelea kuchukua miaka hiyo ya NVTD, yani National Vocational Training Department na VETA, sasa hivi tunaongelea miaka 50. Hivyo mwaka huu tutakuwa na swala la kusherekea miaka 50 ya utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi chini ya chombo hiki cha VETA. Lakini tunajua utoaji wa ujuzi hapa nchini una zaidi ya miaka 100 katika maeneo mbalimbali. Na tunaamini katika kufanya hivyo tutaweza, katika sherehe hizi tunawaalika waandishi wa habari muweze kujionea mengi zaidi serikali iliyoyafanya katika eneo hili la ujuzi na kuona vitu vingi ambavyo serikali imevifanya, ili mwisho wa siku wananchi waweze kuona na kujua vitu vilivyofanyika na wao kuja kupata ujuzi, na ujuzi ule kuja kuwasaidia kujiajiri, kuajiriwa au kuajiri wengine, ili kuweza mwisho wa siku kupata kipato chao binafsi au kuweza kuingizia kipato chao kwa jamii na kipato kwa taifa. Mwisho nipende kumalizia na kutoa shukrani kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuweka msisitizo wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Lakini pia tunaishukuru wizara yetu inayoongozwa na Profesa Adolf Mkenda pamoja na bodi yetu inayosimamia utekelezaji wa shughuli zetu za kila siku chini ya mwenyekiti Profesa Sifuni Mchome kwa kuendelea kusimamia na kuboresha utoaji wa elimu ili kuhakikisha Watanzania wengi zaidi wanapata ujuzi, kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya taifa na hatimaye kutimiza maono ya Mheshimiwa Rais ya kutoa elimu, ujuzi kulingana na mazingira ya nchi, soko la ajira pamoja na dira yetu ya Tanzania yenye mafundi mahiri na wa kutosha. VETA itaendelea kubeba dhamana ya kujenga ujuzi wa watu kwenye stadi mbalimbali ili kuwa na uhakika wa rasilimali watu yenye ujuzi na ya kutosha, hivyo kuwa na uzalishaji wenye tija. Hii itaendana sambamba na dira ambayo sasa hivi serikali inaenda kuikamilisha ya taifa ya miaka ya 2050 yenye lengo la kujenga na kuimarisha rasilimali watu kwa ajili ya maendeleo ya taifa kiuchumi na kijamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watched as the unthinkable happened.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.